Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Tunaendelea na mlango wa qada. Anasema waqala lilmudda'i, natoka na maneno kule nyuma, baada ya kadhi kumsikiliza mwenye kushtaki. Naam, kwanza ilikuwa kwamba kadhi anaweza kusema kunyamaza, anaweza kunyamaza baada ya kushtaki jamaa na madai yake, yule alikwenda kushtaki akadai, baadaye ilikuwa sahihi kabisa. Kadhi huyu atamtaka yule muda alayhi ajibu yale mashtaka, kisha akiwa amekiri, basi itabidi yalazimike yale ambayo yeye alokiri akayakubali, itakuwa ni juu yake bila hukumu. Maana mwenye kishakiri kwamba mimi kweli na haki ya fulani, mtu katoa mashtaka yeye kakiri kweli iko haki yake, tayib, bila hukumu tena, bila kusema kadhi basi mimi nimehukumu kitu kadha, itakuwa kishakiri yeye basi arudishe tu haki ya watu. Akikanusha, imejuzu kwa kadhi kwamba anyamaze au aseme kumwambia yule mwenye kudai, bwana, jamaa amekanusha, je, una hoja? Pia ana uwezo kusema, ima anyamaze, kisha pale atakuja kusema yule mwenye kudai, ala, wewe unakanusha wewe, kadhi mwapishwe. Ufahamu eh? Au yote hayo ni katika khiari yake kadhi kunyamaza au kumwambia yule anayedai, je, unayo hoja? Akijibu nayo hoja, lakini anasema kabla kutoa hoja yangu nataka umwapishe mimi. Atamakinishwa, maana atakubaliwa maombi yake yale. Jamaa akila kiapo, sasa yeye ana uwezo yule mwenye kudai alipoulizwa na kadhi, unayo hoja? Sasa bali atatoa hoja. Nini faida yake hoja hii? Hii hoja akitoa ni kuonesha kwamba yule jamaa yeye ipate kutambulika kwamba alikuwa na khiana na kwamba ni muongo. Huyu anatoa dalili sana hoja zake eh? Wewe unasema una haki yangu mnakula kiapo eh? Ah, sasa mimi natoa hoja yangu kadha kadha kadha. Kakija na ushahidi, kadhi atatazama ushahidi na mashahidi ushahidi uko namna nyingi tu. Kwa hivyo akiukubali kadhi, kiapo chake hakizingatiwi. Alafu tukasema akikataa sasa yamini ile, na tukataja na namna kukataa lile yamini, atahukumu basi kadhi bo jamaa ukakataa kula kiapo. Sasa atamwelekea yule mwenye kudai, ndio waqala lilmudai, atamwambia yule mwenye kudai, ihlif, kula kiapo hapa. Na lakini nafikiri tulimaliza hizi taaliki za upande wa darasa lililopita, au tulibakisha nambari 6? Tulibakisha taaliki hiyo eh?
Kuanzia hapo wakali muda taarifa zote bado.
Hii tuliposema hakama binukulihi, hii taaliki ya hakama binukuli tulisoma hiyo? Hatujasoma hiyo, tuliwacha eh? Hiyo tu basi. Sasa bado aliposema wa innakala, jamaa kilikataa lile yamini kuapa, kama vile sura iliyotajwa, ima kwa uoga tu au tu kama ilivyotajwa nyuma kule, nakasema inapatikana kule kukataa kule kiapo, ima kuambiwa, baada ya kuambiwa yeye hapa akasema ana nakilun, au kadha akamwambia kula kiapo akasema ana la, akasema la ahlifu, sili kiapo, mfano siapi. Lakini akasema akinyamaza kwa mfano wa dahsha tu, kama kuoga tu kumeingia, hakama alqadhi binukuli, Pia kadhi atahukumu kwa maki hakama alqadhi binukuli bi an yaqula lahu, hapo kadhi atahukumu kwamba yeye amekataa kula kiapo kumwambia kwamba ja'altuka nakilan au nakaltuka, mkufanya wewe ni mwenye kukataa kula kiapo. Sasa akasema hakama binukuli, atahukumu kwa kukataa kwake kula kiapo. Akasema namba 6, wala yasiru nakilan biduni hukmin, hatokuwa yeye nakil pasina kadhi kuhukumu kumwambia kwamba hakamtuk nini ja'altuka nakilan, kama mfano uliotolewa, mkujalia wewe kwamba wewe umekufanya mwenye kuacha kula kiapo, umekataa, au nakaltuka, nimekufanya wewe mwenye kukataa kiapo, pia yote kwa maana moja. Hii akisema kadhi pale ndio itakuwa ndio maneno haya sema tu ndio atakuwa nakil sasa. Ile kukataa kwake tu bila kadhi kupitisha hukumu yake hii hivi vile ndio anasema wala yasiru nakila bidun hukmi fi mas'alati sukut, wala hawi mwenye kukataa kiapo pasina hukumu ya kadhi fi mas'alati sukut, katika mas'ala ya kunyamaza. Maana kuna kunyamaza kwanza, anasema wayahsulu nukulu bi umuri minha an yaqula baada ardhi al-yamin alayhi ana nakil. Hiyo akasema, au akasema kadhi kumwambia alif, akasema la alif, au akanyamaza. Fa in sakata la li nahwi nahwa, akinyamaza lakini si kwa sababu ya uoga tu hivi, kanyamaza tu, kula kiapo kanyamaza kimya, kula kiapo jamaa kanyamaza kimya, pia atahukumu kadhi kwamba huyu nakil, sawa eh? Sasa ndio hii anasema wala yasiru nakilan, wala hawi mwenye kukata kiapo biduni hukmin, pasina hukumu ya fi masalati sukut, biduni hukmin fi masalati sukut, pasina kuhukumu katika masala kunyamaza. Wakadha fi ghairiha inda Ibn Hajar, na vile vile masala mengine hayo, akisema mimi sili kiapo au akisema ana nakil, mafahamu? Maanake hapa kuna khilafu. Wala yasiru nakilan, hawi mwenye kukata kiapo biduni hukmi fi masalati sukut, pasina kuhukumu kadhi katika masala kunyamaza. Yani kadhi ahukumu kwamba huyu amekataa kula kiapo katika masala kunyamaza, ndio atambua nakil. Wa kadha fi ghairiha, kadhaa hii kwa maana kuna hapa kuna khilaf inda Ibn Hajar, na vile vile kwa Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami rahmatullah alayhi, kwake pia katika masala mengine yale kadhi yule jamaa hatuambiwa nakil mpaka kadhi ahukumu kwamba wewe nakil, kama ile mfano uliotoa, mfano ja'altuka nakilan au nakaltuka wa kadha fi ghairiha. Sasa ya kwanza masala kinyamaza tu, kadhi hatohesabiwa yule jamaa kuwa nakil mpaka kadhi yule jamaa kaambiwa kula kiapo akanyamaza, sio kwa sababu ya uoga nini, kanyamaza tu hata kula kiapo, kama kwamba ndo ana haki hataki kula kiapo, basi pale kadhi huyu hatuambiwa nakil mpaka kadhi ahukumu ja'altuka nakilan au nakaltuka, sawa eh? Na pia masala mengine ilikuwa sio kunyamaza, pale alipoambiwa ihlif akasema la alif, au pale alipoambiwa na kadhi kula kiapo akasema ana nakilun. Masala haya na masala kunyamaza hatuambiwa nakil mpaka kadhi ahukumu aseme ja'altuka nakilan au nakaltuka. Nafikiri tumefahamiana eh? Tayib. Hasa waqala lilmudai, atasema kumwambia mudai ihlif. Sasa hili inaitwa yamini marduda, kwamba jamaa mwanzo aliambiwa wewe hapa, yule anayedaiwa aliotolewa mashtaka yeye amekataa kula kiapo. Hivyo kwa amekataa, na mwanzo hadithi ya Mtume sana ametuambia albayinatu lilmudai walyaminu ala man ankara, ushahidi unatolewa na mtu anayedai, ataambiwa alete ushahidi, na yamini atakula kiapo yule ambaye anayekanusha kwamba yale mashtaka aliyoletewa hayajamhusu yeye, anakataa, atakula kiapo. Sawa. Sasa hapa alipoambiwa kula kiapo amekataa. Sasa hili yamini limerudishwa kwa huyu jamaa aliyekuja kuleta mashtaka. Ndio waqala lilmudai ihlif, qadhi atamwambia yule mwenye kudai, mwenye kushtaki, kula kiapo. Hili linaitwa yaminu alyaminu marduda, yamini iliyorudishwa kule mwenye kudai. Wa qawluhu, na neno lake kadhi kumwambia huyu jamaa mwenye kudai kwamba kula kiapo. Wa qawluhu dhalika, na neno lake hilo lahu kumwambia huyu mwenye kudai, nazilun manzilata qawlihi, lenye kushuka katika daraja neno lake hakamtu binukulihi. Hii inakuwa ni manzila.
Mfahamu eh? Sio hakikatan hii manzila. Hakikatan ni ile ambayo yeye mwenyewe ikakataa akasema ana nakilu au la ahlifu, mfahamu eh? Au kanyamaza kimya, sio kwa sababu uoga nani, kanyamaza kimya, ile ndio hakikatan kwamba amekataa. Hii alipogeuka kadhi, alipomwambia huyu jamaa ihlif, hii inakwenda vipi? Anasema qulu dhalika lahu, na neno lake kadhi kumwambia huyu mwenye kudai, nazilu manzila taquli, hii ni katika ile manzila, imeshuka katika daraja ya neno lake hakamtu binukuli, kama kule kusema kwamba nimehukumu. Maana ikiwa yule kakataa, hii kugeuka kumwambia jamaa hapa, hii kama kwamba amehukumu kwamba yule jamaa amekataa kula kiapo, yule aliyeshtakiwa. Tuko pamoja eh? Hizi taandiki zina ugumu. Wakadha vile vile qawluhu, neno lake kadhi akumwambia yule anayedai, atahlifu, je utaapa? Mfano atahlifu, utaapa. Wa iqbaluhu alayhi liyuhlifahu, na kuelekea kwake kadhi kumwelekea yule aliyeshtaki yule almudai yule, liyuhlifahu, ili apate kumwapisha. Wa in lam yakul lahu ihlif, hata kama hakumwambia kula kiapo. Jamaa huyu aliyoshtakiwa kaambiwa hapa, kakataa kwa sura zote zilizotanguliwa zile ambazo zinazingatiwa kwamba hii sura kama hii huyu jamaa amekataa kula kiapo. Sawa, alipoambiwa hapa akasema la ahlifu, au akasema ana nakilu, au akanyamaza, si kwa sababu uoga, akanyamaza tu kwa sababu ya ujeuri zake, hataki kula kiapo. Ile ni nini hakikatan huyu jamaa. Hii kadhi kumwambia huyu mudai sasa atahalifu, utaapa, au kumwelekea tu, kisha mwachana na huyu mshtakiwa akamwelekea mwenye kushtaki, kumwelekea tu, hata kama wa in lam yakul lahu wa in lam yakul lahu ihlif, hata kama hakumwambia kwamba hapa, basi ikija yakitokea haya, falaysa lilmuddaa alayhi an yahlifa, hatakuwa na uwezo yule aliyeshtakiwa kuapa, illa in radhiya almuddaa, ila akidai yule, akiridhia yule mwenye kudai. Mfahamu eh? Falaysa lilmuddaa alayhi, haitokuwa kwa yule mwenye kudaiwa, yule maki aliyeshtakiwa yule, an yahlifa, kudai kuapa, hatakuwa na uwezo kuapa, illa in radhiya almudda'i, ila akiwa ameridhia mwenye kushtaki, ndio almuddai. Akiridhia ataapa, kwa sababu mwanzo yule alikataa. Sawa? Hivyo ana nafasi kurudi tena kwamba ana nafasi, lakini akiridhia jamaa yule aliyoshtaki. Masala muhimu sana. Nafikiri tumeelewana. Haya, wala yahkumu bado. Alafu akasema wahasilu ma yufahamu min kalami, na hasil ambayo inapatikana kutokana na yanofahamika kutokana na maneno yao, anna lilkhasmi, baada ya nukuli, ama kwamba yule jamaa muddaa alayhi ndo alishtakiwa, ndio alkhasmi, anna lilkhasmi, kwamba ana uwezo huyu mgomvi huyu ambaye alishtakiwa, baada ya nukulihi, baada ya kukataa kwake kula kiapo, ana nini? Alauda, ndo ismu anna muakhar hiyo, alauda kurudi, ila alhalifi, kula kiapo. Ana uwezo kurudi kula kiapo, si alikataa mwanzo, ana uwezo kurudi kula kiapo. Wa in kana qad haraba, hata kama kwamba yeye alikimbia, waada, kisha akarejea, ma muda ambao lam yahkum binukulihi, muda kadhi hajahukumu kwa kukataa kwake kula kiapo, hakikatan, hakika ile sura tuliyotaja mwanzo, hakikatan kama kusema ana nakil, au hakikatan akaambiwa ihlif, akasema la ahlif hakikatan, au alipoambiwa apa akanyamaza, wala sio sababu ya uoga nani, kanyamaza tu kijeuri. Hii yote ni hakikatan, huyu ni nakil. Sawa. Au tanzilan, au tanzil, au kama kushushwa kama daraja kama hii ya kukataa kwake kuapa, kama vile kadhi alipomwambia yule mudai hapa, au kadhi alipomgeukia yule mudai, mfahamu eh? Kadhi kamwelekea atahalifu, utaapa, au kamwelekea tu akaachana na huyu mwenye mshtakiwa, akamwelekea huyu mwenye kudai, japo kwamba kumwambia kula kiapo. Hii ndio tanzila. Tunafahamiana? Kuna hakika na tanzila. Hakika ni ile ya mwanzo naeleza, na tanzila hii. Wa in lam yaud, japo kwamba hakurudi jamaa huyu lahu, kurudia kiapo, mfahamu? Wa illa maana wa illa mekwenda sivyo, wa illa ikitokwa hivyo maana vipi? Lam yaud lahu wahasil, manake wahasil ma yufahamu min kalami anna lilkhasm, ana uwezo huyu khasmi, huyu mshtakiwa, baada ya nukuli, baada ya kukataa kwake kule kiapo, anaweza kufanya nini? Alauda ila alhalifi, kurejea kuapa eh?
Wa in kana kad haraba, japo kwamba yeye amekimbia, hii ni hiyo ya ghaya, hata kama amekimbia waada kisha karejea, ma muda ambao lam yahkum binukuli hakikatan tanzil, muda kadhi hakuhukumu kuacha kwake kukataa ule kula kiapo hakikatan au tanzila. Wa ila ikiwa kadhi kisha hukumu, lam yaud lahu, hawezi kurudia yeye yule mshtakiwa lahu kurudia kiapo. Lam yaud wa illa, maana yake kwa kadhi kisha hukumu anaweza kurudi kula kiapo kwa kadhi hajahukumu kwamba yeye ni nakil. Kadhi akihukumu kwamba yeye ni nakil kakataa kula kiapo, anaweza kurudia, sawa. Anasema illa ikiwa kahukumu, lam yaud, haturudi yule mshtakiwa lahu kurudia kiapo, illa isipokuwa in radhiya almudda'i, akiridhia mwenye kudai, sawa eh? Mwenye kudai akiridhia, sawa. Fa in lam yahlif, akitoapa huyu jamaa akitoapa, lam yakun lilmudda'i, haitokuwa, lam yakun lilmudda'i halifun almarduda, haitokuwa kwa mwenye kudai kuwa na kiapo cha ile halifu, kiapo cha kurudia kwamba kawacha kuapa mwenye kushtakiwa, sasa anaapa yule ambaye mwenye kushtaki, sawa eh? Kwa sababu gani? Lam yakun lilmudai halifun, hatakuwa mwenye kuapa huyu, hatakuwa mwenye kuapa huyu mwenye kudai huyu. Anasema fa lam yahlif, akitoa hapa huyu mshtakiwa, lam yakun lilmudai halifu almarduda, hakitokuwa maana haitokuwa kwa huyu mwenye kudai kiapo kile cha marduda. Kwa sababu gani? Litaksirihi, kwa sababu ya taksiri yake mwenyewe, udhaifu wake. Kwa nini kutomshikilia ule jamaa? Au yeye aliambiwa mwanzo ape, sio hatakuwa na jamii, kwa sababu ile jamaa pale pale mwanzo yeye alikuwa mshikilio yule. Kwa nini kutokuridhia asiape? Kwa kutokuridhia kwamba yule asiape, basi yeye mwenyewe kapoteza haki yake. Sasa yeye akisema mimi nataka kuapa mimi, wapi? Kaipoteza haki yake. Fahamu? Anasema fa in lam yahlif, akitoa hapa yule, lam yakun lilmudai halifu maduda, haitokuwa kwa huyu mwenye kudai huyu kiapo kile cha marduda kurudiwa kwake, litaksiri, kwa sababu taksiri yake mwenyewe, udhaifu wake, kukataa. Kwa nini hajampa idhini yule, na kwa nini mara ya kwanza hivyo kwa yule kakataa pale pale tu, yeye ale kiapo tu basi apewe haki yake, si ndio? Aligeukiwa na kadha kwamba hapa. Tayib, kwa sababu gani? Biridhahu bihalifi, kwa sababu ya kuridhia kwake kuapa kwake yule nani. Lam yakun limudai halifu almarduda taksiri biridhahu bihalifi. Hii biridhahu bihalifi, kwa sababu kuridhia kwake kuapa kwake, kuridhia kwake wala kuapa kwake, yani vipi? Fa in lam yahlif lam yakun lilmudai halifu almarduda litasiri biridhahu, kwa sababu taksiri kuridhia kwake bihalifihi, kwa kuapa kwake huyu jamaa. Yeye aliridhia kwamba huyu ataapa, kisha huyu hakuapa. Mafahamu eh? Aliridhia kwamba ataapa, kisha jamaa akakataa. Kwa hivyo yeye kajipotezea haki yake. Sasa anasema walau haraba alkhasmu, lao alikimbia ule mgomvi yule, min majlisi alhukmi, katika majlisi alhukmi, baada nukuli, baada kuacha kwake kule kuapa, wa kabla ardhi alqadhi alyamini ala almudda'i, na kabla ya qadhi kulitoa lile yamini kumpa ule anayedai, imtana ala almudda'i halifu almarduda, itazuilika kwa ule mwenye kudai kula kiapo cha marduda. Anasema nini? Walau haraba alkhasmu, lao alikimbia ule mtesi yule aliyoshtakiwa mgomvi yule, min majlis alhukmi, kakimbia mahakamani katoka mbio baada nukuli, baada kukataa kwake kuapa, wa kabla ardhi alqadhi alyamini ala almudai, na kabla kadhi kulitoa lile yamini kumwambia yule mudai mwenye kudai yamini itakuwa yamini marduda ile kabla kulitoa nini, anasema imtana ala almudai, itazuilika kwa huyu almudai halifu almarduda, kula kiapo. Kwa sababu gani? Yule jamaa hayupo pale, kakimbia. Tayib, wa idha halafa almudai almardudata baada amri alqadhi lahu. Sasa masala imekwenda baada yule kukataa mshtakiwa yule kula kiapo, kakataa kwa sura zile sawa za hakikatan au hiya tanzila Anasema wa idha halafa, sasa kila kiapo huyu jamaa almudai, mwenye kudai huyu mwenye kushtaki, almardudata, yamini lile la marduda lilirudishwa kwake kwa sababu yule aliyoshtakiwa kakataa kula kiapo. Baada amri qadhi lahu, baada ya amri ya qadhi kumwambia kula kiapo wewe, anaomba mwenye kushtaki mukina min alhaqi, atamakinishwa katika ile haki yake apewe bila hukumin, bila hukumu, bila kusema kadhi kwamba mimi nimehukumu sasa maadamu amekula kiapo huyu haki ni yake. Ile kula kiapo tu cha yamini marduda ishajulisha kwamba hii ni haki yake huyu jamaa. Tumefahamiana eh? Hatusema tena, haina haja kusema hakamtu nimehukumu kwamba haki ya fulani sasa hii arudishiwe mwenyewe ndio huyu, baada ile kukataa kula kiapo na yamini tumerudisha kwake huyu mwenye kushtaki na yeye amekula kiapo, basi haya haina haja. Kule kule kiapo kwake tu yamini marduda likarudisha kwake ambaye anashtaki akala kiapo, basi tathibiti haki ni yake, atapewa bila hukumu. Sawa? Kama ayati, kama inavyokuja, lianna liyamina almardudata, kwa yamini hili la kurudishwa, kal iqrari ala almutamadi, kama kukiri. Yule jamaa yule anaambiwa hapa kakataa, alafu anamuona huyu mwenye kushtaki anakula kiapo kama kwamba kakiri. Angekuwa kama hakukiri angekula kiapo basi akakataa. Sawa eh? Waqila kalbayina, wengine anasema ile yamini kama ni ushahidi. Ili yamini alokula jamaa yamini marduda. Mtoto anafanya fujo, sijui hao wanafanya nini njoko. Wallahi. Mafahamu eh? Anasema hili yamini aliyopewa jamaa huyu aape huyu aliyeshtaki huyu. Akila kiapo yamini yake nini itakuwa? Anasema kala iqrari, kama ni kukiri. Yule kakiri hakula kiapo, kakubali ale kiapo huyu jamaa aliyoshtaki. Wakila wengine wanasema hapana, sio kukiri. Hii ni albayina, ni ushahidi. Sasa kama katoa ushahidi huyu jamaa aliyeshtaki kala kiapo, basi kama ni ushahidi wake. Tumeelewana eh? Alafu anasema wala yahkum, tunarudi kwenye matni sasa. Aliposema waqala lilmudai ihlif, atasema kumwambia yule anayeshtaki kula kiapo. Wala yahkumu ala almuddaa alayhi, qadhi hata hukumu juu ya yule anayeshtakiwa bilhaqi, kwa haki, illa bitalabil mudda'i, illa kwa kutaka yule ambaye alishtaki. Ndio atahukumu kumhukumu yule aliyeshtakiwa. Manake hii si tumesema nyuma kule, jamaa na saja kadha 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 kadha, mimi namdai huyu. Mimi nataka baada ya jamaa akishakukiri, baada ya kukakataa, mafahamu akila kiapo huyu jamaa kala kiapo anakataa, mimi huyu ndiye huyu jamaa anatoa ushahidi papa, toa ushahidi, kisha kushatoa ushahidi anamwambia kadhi, bwana mimi nataka unihukumu yeye sasa. Naam, wayajibu, na ni wajibu an yusawia bainahuma, kadhi afanye usawa kati hawa watu wawili, anayedai na anayedaiwa, anayeshtaki na aliyeshtakiwa. Nambari mbili, wa in wakala, hata kama wajamaa hawa wakiwa wao wamewakilisha watu wengine, wale alikuwa na jambo lake huyu kampeleka mtu amsimamie, kama kumtuma lawyer, na huyu mwingine naye pia katuma mtu kama lawyer, basi wote hawa maloya mawakili hao wawekwe pahala sawa sawa, mafahamu eh? Wayajibu, na ni wajibu an yusawiya bainahuma, kuweka usawa kati yao, fi wujuhi likrami, katika njia zile za kukirimu. Nambari tatu, kadukhuli alaihi, kama kuingia kwake mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa wote akiingia kwa kadhi aweke sawa sawa. Walqiyami, na katika kusimama, lahuma, kwa wote wawili. Wakija sio akija mmoja kazi kasimama, akija mwingine kazi kakitabu karibu tu, akimsimamia mmoja na mwingine amsimamie, wajibu. Akija asimamie yule wa kwanza na wa pili, basi asimsimamie pia. Akimsimamia wa kwanza, wa pili lazima amsimamie. Hajamsimamia wa kwanza na wa pili asimsimamie pia. Sawa eh? Naam. Walistimai likalamihima, na kusikiliza pia maneno yao. Sio mmoja anampa nafasi anasikiliza, mwingine anambia subiri, ile kusema anamkatiza katiza. Wanadhari ilayhima, pia afanye usawa katika kuangalia, mwangalie huyu na huyu pia anamwangalia. Akiwa anaangalia upande mmoja mwingine aangalie, atakuwa hafanyi uadilifu.
Wa talaqatil wajhi, na uso kufanya bashasha. Talaqatil wajhi, talaqa uso wake, akimfanya bashasha mwingine asimkunjie ndita, akamkunjia uso akawa sasa huyo ana wasiwasi, anaona bwana nitazame hivi ananitisha mimi ukazima, sifanye hivyo. Wajawabu salami, na pia katika kujibu, huyu katoa salamu amjibu na huyu katoa salamu amjibu. Naam, wal majlis, na katika majlis akiwaweka aweke sawa wote katika majlis, ingawa kuna khilafu hapo. Imam Shafi anasema ikiwa kuna Muislamu na kafiri, Muislamu ataikuwa juu tu. Sawa, Muislamu kaja kushtaki au kashtakiwa. Sawa eh? Tayib. Wajibu an yusawiya bainahuma fi wujuhi al-ikram, illa isipokuwa in ikhtalafa, wakikhtalifiana mwenye kushtaki na mwenye kushtakiwa, islaman kwa Uislamu, fayajibu, hapo itakuwa ni wajibu rafu almuslimi, kumuinua Muislamu fil majlisi, katika majlis. Muislamu akae juu, yule kwa Muislamu awe chini. Nambari 3 tumeshasoma hiyo eh? Nambari 4 sasa anasema qala fi tuhfati Ali Sheikh Ibn Hajar al-Haytami amesema na kitabu chake cha Tuhfa sherehe ya Minhaji Talibin, kitabu cha Imam an-Nawawi, anasema kalamu Rafi'i wa qadiyatu kalami Rafi'i, na qadhiya ya maneno ya Imam Rafi'i rahimahumullah, itharu almuslimi fi sair wujuhi al-ikrami, kumfadhilisha Muislamu katika njia zote za ikram. Imam Rafi namna alivyopitisha yeye, mfahamu kwamba Muislamu awe juu kivyovyote vile, sawa Muislamu ni mwenye kushtaki au mwenye kushtakiwa, sawa eh? Wa atamada al-Bulqini, al-Imam Bulqini naye rahmatullah alayhi. Wote hawa ni nani hawa? Hawa ni maimamu katika dhehebu la Imam Shafi, ulama wakubwa Al-Bulqini anasema pia maneno ametegemea al-Imam Bulqini eh? Wa atamadahu al-Bulqini, Al-Bulqini naye kategemea maneno ya Imam Rafi kwamba itakapokuwa kuna Muislamu na sio kwa Muislamu, Muislamu awekwe juu katika njia zote za ikram, katika kumtizama naam, katika kumwekea bashasha, yale tupita nyuma. Wa taradha, yeye kama kupinga vile bianna tawaif wa turidha, lakini kama kumepingwa, wa turidha kwa majhuli wa turidha kama kumepingwa bianna tawaifa, kwa kuwa kuna mapote ya ulama, sarahu, wameweka wazi kabisa biwujubi taswiyati bainahuma, kwamba ni wajibu kuweka usawa kati ya hawa wawili, mshtakiwa na mwenye kushtaki. Sawa, mmoja akiwa Muislamu, mmoja si Muislamu, waikwe sawa sawa. Na imepingwa kauli ya kwamba alisema Imam Rafi kwamba kadhi yake kwamba kumfadhilisha Muislamu kwa si kwa Muislamu, na Bulqini naye akategemea kauli hiyo, anasema hapo pamepingwa mategemeo haya eh? Anasema intaha, maneno mekwisha. Wa fil Bujairimi, na katika Bujairimi pia Bujairimi rahimahullah, ma nasu, yani ambayo nafsi yake ni hii al-mu'tamadu, lenye kutegemewa, wujubu raf'i almuslimi ala kafiri, ni wajibu kumuinua kumtukuza Muislamu juu ala kwa sio Muislamu, fi sairi wujuhi al-ikram, katika njia zote zile za ikram za ya yani Ziyad ibn Ziyad huyo mwanachuoni anaitwa Ibn Ziyad wa Shamali wa kaskazini wa Yemen wa Zabidi huko. Ibn Ziyad mwanachuoni alikuwa wakati huo kina Sheikh Ibn Hajar, anaitwa Ibn Ziyad. Hiyo za ya maana Ibn Ziyad. Mfahamu? Intaha, masala imekwisha. Haya, naona matni hiyo na taaliki yake, yani hii ni kadhaa, mlango una uzito kidogo. Haya, anasema adalatul islami, uadilifu katika Uislamu. Nasoma ndani ya sherehe. Qalu, wamesema inna al-imama Aliyan radhiyallahu anhu, al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radhiya anhu, fuqida, kilikosekana, kilipotea, au surika alayhi, au aliibiwa, dir'un, dira, nguo ya kivita hiyo imeibiwa, imepotea, imekosekana, anaitafuta. Fabahathu anhu, wakawa wanaitafuta dira hiyo jamaa, fawajaduhu inda yahudiyin, wakaipata kwa Myahudi. Fatalabahu al-Imam Ali, al-Imam Ali akamtaka, nipe dira langu, nguo langu la kivita. Lakini al-Yahudi, lakini Myahudi iddaa annahu dir'ahu, Annahu dir'uhu, alile hii dira bwana ni yangu mimi bwana. Amemkatalia Sayyidina Ali. Huyu Myahudi anasema ni dira ni yake yeye. Faqala lahu al-Imam Ali, al-Imam Ali alayhi salam akamwambia huyu Myahudi, wa huwa idhaka amirul mu'minina, ugomvi huu umetokea amiri, yeye ni amiri mu'minina, sio labda ni nani, yeye ni amiri Sayyidina Ali. Akamwambia innahu dir'i, hakika hilo ni dira langu mimi, guo langu hilo la kivita. Waqad faqada minni au fuqida minni, imekosekana kwangu, ana aarifu, na mimi nalijua hilo. Qala Myahudi akasema, ya amira almu'minin, ya amira almu'minin, innahu laysa dir'uka, hili hakika si dira lako hili. Fahakamahu limamu Ali inda qadhihi Shuraih, akapelekeana naye kuhukumiana naye kwa huyu Sayyidina Ali, akampeleka kwa huyu kadhi wake, wakati yeye amiri, lakini kuna kadhi wake anaitwa Shuraih rahimahullah. Wahadhara, wakahudhuria wote, inda alqadhi Shuraih, kwa kadhi Shuraih. Wataqaddama, na akatangulia alimamu Ali, Sayyidina Ali alayhi salam. Waqala, akasema laula annahu yahudi, anasema lau sio Myahudi huyu, lama taqaddamtu alayhi, singemtangulia mimi. Umeona eh? Watu wanasema mambo kwa hoja, ile kusema Imamu Shafi kwamba Muislamu atangulie mwanzo nani, yeye ni amiri mu'minina mwenyewe, basi kamtangulia. Anasema lau ingekuwa si Myahudi nisingemtangulia, lakini kwa vile Myahudi, mimi ni Muislamu, nimemtangulia maksudi katika kuja kwa kadhi. Sawa eh? Fadaa al-Imamu ala, akadai sasa al-Imamu Ali ala anna, fadaa al-Imamu Ali, al-Imamu Ali akadai alayhi salam bi anna dir'a dir'ahu, bi anna dir'a dir'uhu, kwamba dira lake. Faqala lahu al-qadhi, qadhi akamwambia Sayyidina Ali, alikuwa wakati huo qadhi rahimahullah, alaka bayinatun, japo amiri mu'minin ndio kaleta mashtaka. Maana kama mfano kaja rais ndio kaja kushtaka kwa kadhi au kwa jaji, alafu jaji au kadhi anamwambia rais, una hoja wewe? Unasema wewe una kitu kwake, unayo hoja? Tazama watu walivyokuwa na misimamo, ndio haki inatafutwa. Faqala lahu alqadhi alaka bayinatun, qadhi anamwambia Sayyidina Ali, una ushahidi? Faqala lahu na'am, Sayyidina Ali akamwambia naam, ndio, indi bayinatun, mimi na ushahidi, Al-Hasan wal Husain, ataja watoto wake Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, wa Qambar au wa Qumbar maulahu, huyu ni mwacha huru wake, alikuwa mtumwa wake akamwacha huru Qambar. Qala lahu qadhi, qadhi akasema la tukbalu shahadatum laka, haikubali ushahidi wao kwako wewe bwana. Sababu liannahuma ibnaka, kwa sababu watoto wako. Hivi bado utakuwa kukutetea tu wewe, hata kama haki sio yako. Kwa sababu ya tuma hiyo sheria huwa haikubali mpango. Mwanao ndio shahidi wako? Hapana, mpango. Itakuwa kesi za kibaniani na Kiyahudi hizo. Wa hadha maulaka, kama na mwacha huru wako umemfanyia hisani wewe, atakwenda kukumbuka wewe, umemwacha huru hata kama si haki yako atakutetea tu. Maana tuhuma itakuja hivyo eh. Tayib. Fa idha aradta anasema fa idha aradta alyahudiya an yahlifa amarnahu an yahlifa. Kadhi anamwambia yule, ukitaka umyahudi ale kiapo, tutamwamrisha ale kiapo. Sawa eh? Fa idha aradta, ukitaka alyahudia, ukimtaka myahudi an yahlifa ale kiapo, amarnahu, tutamwamrisha an yahlifa kule kiapo. Qala lahu la, Sayyidina Ali akamwambia hapana. Ma dama hakadha atruku, muda haki imekuwa inakwenda hivi, basi nawacha mimi, hakuna haja. Wa kharaja al-Imam Ali, lakini fursa ilikuwa ni yake, asema yamini ali kiapo le. Wa kharaja al-Imam, maki alijua yule Myahudi atakula kiapo, ishakuwa mtu kitu chake tena, atakula kiapo, anaweza kula kiapo cha uongo bwana, na ushahidi wake huu haukubaliwi tu kama tunakumbuka tuliosoma nyuma. Unafahamu eh? Alishakula kiapo yeye, sasa atatoa ushahidi. Akitaka kutoa ushahidi wa watoto wake toka mwanzo kadhi kisha ukataa. Sisi tumefahamiana? Kwa hivyo pale pale naye akasema hapana. Akili zake zinafanya kazi. Anasema haiwezekani, mimi basi nakataa. Sasa tutazame tena mwisho wake ilikwenda vipi? Wa kharaja al-Imamu Ali, akatoka sana Imamu Ali karamallahu wajhahu wa radhiya anhu. Wa dhahaba al-yahudi bid-diri, Myahudi akaondoka na ile dira. Thumma aada, kisha akarudi yule Myahudi. Wa aslama, na akaslimu. Wakala, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Akaslimu Myahudi huyo.
Sema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana mola basi ya kuabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akasema ad-dir'u dir'u amiri almu'minina, hili dira ili guo la chuma ili la kivita ni dira la huyo amiri almu'minina. Wa araftu, akasema na mimi nimejua, min hadha alhukmi, kutokana na hukumu hii, min hadha alhukmi, kutokana na hukumu hii, anna dina alislami, kwamba dini ya Kiislamu dinu adalatin, ni dini ya uadilifu, wa dinu sidiqin, na ni dini ya ukweli. Fakhaltu fihi, fadakhaltu fihi, nikaingia ndani ya dini ya Kiislamu. Akarudisha dira la watu, si akasema wa araftu, nikajua, min hadha alhukmi, kutokana na hukumu hii, anna dina alislami dinu adalatin, kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya uadilifu, wa dinu sidqin, na dini ya ukweli. Fadakhaltu fi, nikaingia ndani ya Uislamu. Sawa? Naam. Sasa nasema idha shakka alqadhi fa alayhi an yatawaqqaf, qadhi akifanya shaka imemwajibikia kusita kwanza, asihukumu akiingiwa na shaka, atulizane. Waqalu, wamesema inna ala alqadhi, kwamba hakika imemlazimu qadhi au almufti au mufti, idha shakka fi al-amri, akifanya shaka katika jambo, atawaqufu hatta yattadhiha lahu alhaq, asite, atulizane, atulie mpaka ifunguke wazi ile haki, ajue haki iko wapi. Wa idha ittadhaha lahu alhaq, ikidhihiri iko wazi ile haki kwake yule kadhi, wajaba alayhi an yubadira bilhukmi, ni wajibu kwake kadhi sasa akimbilie afanye haraka kuhukumu. Qala Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Abi Talib anasema kullu qadhiyatin, kila qadhiya, yani hukumu hizi, nataka qadhiya, nataka kuhukumiwa, tamuru alayhi thalathatu ayyam, inapita juu yake siku tatu. Akhsha an tadkhulaha ar-rashwa, nahofia kuingia rushwa. Pana kesi inakwenda imechukua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kesi zitakwenda miezi. Zama sinalia, anasema qala Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ibn Khattab, kullu qadhiyatin tamuru alayha thalathatu, kila qadhiya, maana kesi zile zinakwenda zile imepita siku tatu. Anasema akhsha, mimi nahofia an tadkhulaha ar-rashwa, kuingia rushwa ndani. Kesi kwani simalizike siku moja na siku ya pili tu, ikafika mbaya siku ya tatu, wachina mbali zinakwenda miezi na mwaka na miaka. Sasa kesi haishi, haujulikani kweli. Ndio kesi za kitwaghuti hizi za mahakamani. Wa idha thabata alhaqu li ahadi alkhasmain, ikithibiti haki moja, ikithibiti haki kwa mmoja katika wale wagomvi wawili, fala yuaqabu al-akhar, akibidi kuteswa yule mwingine, fakad yakunu hunalika udhrun, huenda kuna udhuru hapo, ja'alahu yaltabisu alayhi al-amru, udhuru kama ule unajalia kwamba ikatatiza juu yake jambo, atulizane kwanza kadhi. Wa idha thabata al-haqqu li ahadi al-khasmain fala yuaqabu al-akhar, ikithibiti haki kwa mmoja katika wale wagomvi wawili, hapakimbiliwi kufanya haraka, ule kadhi hafanya haraka, fala yuaqabu al-akhar, hatumtesi yule mwingine. Fakad yakunu hunalika udhuru, huenda kawa kuna udhuru hapo, jaalahu udhuru kama ule ukajalia kwake, yaltabisu alayhi, ukamjalia yaltabisu alayhi, unamtatiza yule kadhi, aliyaltabisu alayhi al-amr, yaltabisu alayhi al-amr, inatatiza juu yake jambo, atulizane. Alafu katia na ushairi hapo Said Muhammad Shatir rahimahullah akasema, inna nisfa nasi a'da'un, nusu ya watu ni maadui, liman wali al-ahkama hadha in adal, mfahamu, in adila au adal adil. Anasema nusu ya watu ni maadui kwa yule mwenye kutawalia mambo ya hukumu hii. Anasema hadha in adil, ikiwa amefanya uadilifu. Mtu kasimama kwenye ukadhi au ni jaji kwa uadilifu, nusu ya watu watamfanya ni mbaya kwa sababu ule uadilifu wake. Tupo qalu, akasema lianna man hakama lahu, kwa sababu yule aliyemhukumu alimhukumia lahu kwake Mambo yake akawa akapata haki yake yule aliohukumiwa lahu, maki akapata manufaa yule aliyohukumiwa, ile muradi wake ukawa. Madahu, atamsifu huyu kadhi, wa wasfahu bil adli, atamsifu kwake kwa uadilifu. Wa man hakama alayhi, na yule ambaye amemhukumu dhidi yake, maki kama mshtakiwa vile dhidi yake. Dhammahu, atamtukana. Wa wasfahu bil jawri, wa wasafahu bil jawri, atamsifu kwamba huyu bwana kadhi jauri kweli kweli, yule alikuwa kahukumiwa juu yake. Waqalu, wamesema aidan vile vile atabibu, tabibu pia basi la yaslam min dhambi nasi, tabibu daktari hasalimiki na matukano ya watu, daktari hasalimiki na matukano ya watu. Sababu faman alajahu, yule alomfanyia dawa, wasadafa dawa ushifa, dawa ile ikasadifu ikapata shifa, pozo likapatikana, uthni alayhi, daktari atasifiwa. Wawasafahu bitabibi wawasifahu au naam, athna alayhi, jamaa atamsifu daktari. Wawasafahu bitabibi alhakim, atamsifu kwamba huyu tabibu bwana hakim aliohodari manake na hikma. Wa man alajahu, na yule ambaye alimtibu, walam yusadifu dawau daa, na dawa yake haikusadifiana kwenda sawa na ule ugonjwa uliopatikana. Wasafahu biadami almaarifa, jamaa atamsifu daktari huyu bwana hafai, unafahamu hafai chochote daktari. Mimi naoma naambia na pneumonia kanipa dawa za pneumonia.
Daktari hewa.
Daktari hewa. Daktari hewa, unafahamu? Na basi wasfahu biadami almaarifa, atamsifu pia kwamba hana maarifa daktari huyu. Mama alima, wala hakuwa amejua anna shifa, wama alima, huyu jamaa alikuwa anatoa sifa hizi kumsifu yule aliyokuwa kapata na yule aliyokuwa kosea, au huyu wa mwisho, wama alima, hakujua anna shifa min Allah, au wama ulima, haikujulikana anna shifa, kwamba pozo min Allah inatoka kwa Mwenyezi Mungu, dawa ni sababu tu, almusabibu huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tafiki hapo tutakuja kuondokea na hukumu man wuliya alqada'u wa huwa la yuhsinuhu, hukumu ya yule ambaye ametawalishwa ukadhi lakini yeye mwenyewe hawezi, haujui uzuri ule, hauwezi. Wallahu wa rasuluhu alam. Na kwa juu tuondokea na hiyo suratul Qada. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.